Nuru Okanga kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Tuko hapa na mzee mwenzetu ambao tunakuanga na yeye kwa hii bunge, na mvua imenyesha nyumbani mingi zaidi
Na upepo.
na upepo too much, na muti upepo ikang'oa muti ikapiga nyumba yake,
Pecha iluongo nani? Waswahili. Ukiape.
nyumba imeanguka na ako na familia kule nyumbani. Mimi kama Okanga ninaomba kupitia hizi chaneli zote, ninaomba yule msamaria mwema venye nilisaidika, uwe mbunge, uwe MCA, uwe governor, uwe hata we Ruto, hata uwe Raila, uwe Gachagua, uwe Ndindi Nyoro, uwe Sabina Chege, uwe Omanga, uwe Kalonzo Musyoka, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, Babu Owino. Tunaomba huyu mzee nyumba ya mabati 30 iwezi shinda hao viongozi. Tunaomba viongozi wa Azimio wacheze pati yao. Tunataka tuhakikishe huyu mzee tupate venye huyu mzee anajengewa nyumba. Tafadhali naomba, na hii sio kitu ya porojo. Mzee ako na familia nyumbani na mzee ana kazi yoyote hapa Nairobi, hata kukula ni shida. Mwenyewe atashuhudia hapa, sio tunaongea uongo. Kazi imekuwa shida. Alikuwa akifanya kazi, lakini wakati Ruto aliingia kwa ofisi wakalenga Waluya, akatupwa nje. Kwa hivyo tunaomba watu wa Azimio usaidizi. Thank you very much.
Eneo bunge na wadi na wadi yako.
Watu hapa wanasumbua sana.
Kwa majina naitwa Ronald Wekesa kutoka Vihiga,
VIPs. Wa Mudavadi kwanza.
Hamisi, location ni Kabutunyi, sub location ni Jabrongo. Na mimi nakaanga hapa Nairobi, lakini kazi inakuanga ya kuyumbayumba kwa sababu ya huyu wakati aliingia sasa. Sometimes kama labda pengine unapata sasa tunang'ang'ana na maisha kama ile, niko na familia. Sasa kuna siku familia wako ushago, familia wako ushago, na Mungu alinibariki mke akanibariki na watoto.
O MCA bwana, kama wewe ni MCA unapiga kelele kushinda kila mtu.
Kuna wengine wanasoma, kuna mwingine niling'ang'ana alimaliza form 4 lakini bado hajapata college. Haya, Mungu alinibariki na watoto saba.
Mzee, hii kitu uligonga. Comment is very nice.
Wasichana watano, vijana wawili. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. So kuna wakati mvua ilinyesha kubwa sana kule Ushago.
Oya.
Na wakati mvua ilinyesha kubwa, kuna miti mbili ambayo nilikuwa nimepanda. Hizo miti ni zangu, sio za jirani. Zingekuwa za jirani, labda pengine jirani ndio angelipa, lakini miti ni zangu, nilipanda kando kando, yani kupunguza upepo isikuja kulemea nyumba, kwa sababu ni nyumba ya matope.
Yaani dhiang' ochamo puoth ring.
Sasa bahati mbaya mvua ilinyesha kubwa, nikakuja na upepo mingi, upepo iling'oa mti ikaangusha kwa nyumba.
Thank you.
Hiyo ndio shida niko nayo. Na hiyo nyumba ya matope, mnaelewa, nyumba ya matope, mti ikiangukia hivi, hiyo nyumba inafaa tu
Inakwenda.
Ilikuwa mabati ama ya nyasi.
ya mabati. Hiyo nyumba inafaa tu ibomolewe ianze upya, kwa sababu mtu hawezi ishi tena. Kama ingelikuwa ni nyumba ya permanent, labda pengine ingeharibu kule juu peke yake, lakini sasa ya matope wakati ili nini, inabidi sasa hiyo nyumba ibomolewe tena nijenge afresh, na sina chochote. Kwa hiyo naomba mtu yoyote ama msanii yoyote ama mtu yoyote mahali anaponisikia, naomba usaidizi kwenu.
Mage. Songa nyuma kidogo. Songa nyuma ama nikusongeshe? Songa nyuma, huyu ndio wa mwisho.
Asante.
Ndio.
Namba yangu ya simu
Peana heshima kwa kazi.
Ngojeni bwana.
Heshima.
namba yangu ya simu ni 07 97 34 58 86.
Security guard. Bwana tuone security wone man ngai ba. Ini wacha amna di party.
Namba yangu ya simu ni 07 97 34 58 86. Jina ni Leonard Atsiora.
Heshima kwa kazi.
Wako nani?
Rudia namba. Mbunge wangu ni namba ni 0797 34 58 86. Mbunge wangu anaitwa Jimose. Asante.
Azimio ama
Ni Azimio.
Oh, sawa sawa.